Mwalimu Eric Msomba, ni mkuu wa shule ya sekondari Makala. Ninashukuru leo nimepata bahati ya kutembelewa na kamati ya siasa ya kata kukagua utekelezaji wa miradi kwa fedha zinazotolewa na serikali. Miradi ambayo karibuni imetekelezwa hapa ni miradi minne, kwa maana ya kwamba ujenzi wa maabara ya fizikia, ujenzi wa maabara, ukarabati wa maabara ya fizikia na kemia, ujenzi wa madarasa mawili, mradi wa Uviko na ujenzi wa darasa moja ambao umetekelezwa hivi karibuni. Kwa ujumla wameweza kupitia na kukagua miradi yote. Tumeweza kushauriana kama kuna sehemu ambazo zinahitaji uboreshaji. Kwenye maabara hii ya chemistry ya biology na chemistry, changamoto kubwa kabisa nilionayo ni maji. Yaani kwamba ni hilo swala la maji, kwamba mfumo wa maji upo lakini maji hamna, ndio changamoto. Lakini ukitoa hilo, maabara imekamilika kwa sababu ina kila kitu kinachotakiwa kwenye maabara, ina mifumo yote ya maji, gesi, umeme, maji taka na kila kitu, yote viko sawa, ila maji yenyewe hayatoki. Lakini changamoto kubwa zaidi niseme upungufu wa vifaa sasa vya maabara.
Maabara.
Upungufu wa vifaa vya maabara, yani tumekuwa tukisolve swala la upungufu wa vifaa vya maabara, lakini mpaka hivi tunavyozungumza bado tungehitaji zaidi, kwa sababu wanafunzi wanazidi kuongezeka. Kwa kila mwaka tunanunua, kwa sababu serikali inaleta pesa kila mwezi ya ununuzi wa vifaa vya maabara, lakini vifaa hivi ni ghali. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha za miradi. Tunaahidi kuendelea kutekeleza miradi hii kwa ufanisi na uadilifu mkubwa ili wanafunzi waweze kufurahia matunda ya elimu bila malipo kwa kusoma kwenye majengo mazuri na madarasa yaliyokamilika yenye viti na meza, lakini maabara zenye facilities zote zinazohitajika.
Mimi kwa jina naitwa Wilson Mwakalupeni Mzia. Huwa namshukuru Mama Samia kwa kazi anayoifanya. Kazi anayoifanya ni kubwa mno mno mno, ila sasa utekelezaji wa huku watu wa chini haupo. Wewe ni jembe, tena ni jembe jembe, hasa sisi tunaelewa katika nchi yetu tumepata jembe. Ulivyokuwa unasema kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea, matokeo mengi sasa tunaona, hela zinakuja, ila matumizi yake yako chini. Tunaomba tu hayo uangalie watu wa.
Ndugu wajumbe, nipende kuwashukuru kwamba tangia tulipoanza au katika ukaguzi wa siku ya leo, tumeanza na ukaguzi wa maji, tumekagua mradi wa maji tumeuona, tumekwenda kukagua sekondari, tumeangalia, tumeona kwamba sekondari ya Makala kweli imejitahidi kwa kiwango kikubwa, imetengeneza maabara nzuri zinazopendeza. Lakini vile vile nipende kuishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri iliyoifanya kutupa fedha nyingi katika kata yetu ya Matundasi. Changamoto fedha nyingi ambazo zimekuja katika kata yetu kutoka serikali kuu ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyowapenda wananchi wake, Watanzania wake. Kuna mambo mengine ambayo tumeyaona kuhusu maji. Mradi wa maji kiwango chake sio kizuri. Huu mradi walisema ni mradi endelevu, ulitakiwa kila wakati maji yatoke, na sisi tutapambana nao hao ndio viongozi ambao wako ngazi ya juu kuhusu mradi wa maji, ili tujue na tuweze kuipeleka taarifa sehemu husika.
Jumbe ziara yetu ya leo, kamati ya siasa ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa mwaka 2022. Tumekagua mradi wa maji. Mradi wa maji una mapungufu, maji hayapo, na mradi umetekelezwa kwa shilingi milioni 800. Hivyo basi tumemtaka Mheshimiwa Diwani atuitie watu wa RUWASA tufanye nao mazungumzo na tujue idadi halisi ya mradi wetu wa maji, kwani fedha iliyotumika na mradi ulivyo ni tofauti. Kwa hiyo tumemwagiza Mheshimiwa Diwani atualikie watu wa RUWASA tuje tufanye nao mazungumzo tujue hatima ya mradi wetu. Tumetembelea eneo la sekondari, tumeangalia mradi wa maabara tatu za kisasa. Mradi ule uko vizuri, umekamilika kwa 95%. Changamoto ni maji na kusuka mfumo wa umeme. Changamoto hizo tumemwomba Mheshimiwa Diwani ashirikiane na watu wa shule kuhakikisha changamoto zile kwa kuwa ni chache zinatatulika na wanafunzi wetu waendelee kupata Elimu bora kwenye maabara zile. Tumetembelea mradi mwingine zahanati, kuna mradi wa maabara. Mradi ule unaenda kwa kusuasua. Tumemwambia Mheshimiwa Diwani afanye mazungumzo na wenyeviti wa vitongoji, uendelee ujengwe kwa haraka iwezekanavyo, kwani mradi huo umesimama. Tunamshukuru mama yetu Samia kwa kututengea fedha nyingi kwenye miradi hiyo tuliyokagua leo. Tunaomba Mungu ambariki, aendelee kufanya kazi, ampe afya njema. Tuko nyuma yake.
Mimi nafikiri niseme tu kwanza nishukuru uongozi wa chama kwa hatua ambao wamefikia ya ukaguzi wa miradi ya shughuli za maendeleo. Maana yake ni nini? Tumezoea tunaleta kwenye makaratasi, lakini kwenye uhalisia ni mara chache sana kufika. Katika uzungukiaji wa shughuli wa miradi hii ya maendeleo, kimsingi nimepokea maelekezo baadhi ya sehemu hususan sekondari kwenye swala la kuingiza ule umeme kwenye ile maabara nyingine ambapo hapana umeme, lakini vile vile nimepokea maelekezo ya kuona namna gani jitahidi zifanyike jitihada za kuhakikisha kwamba tunakamilisha jengo letu la maabara lililopo hapa kwenye zahanati ya Matundas. Kwa hiyo katika hayo nikiri kuyapokea na niko tayari kuyatekeleza kwa mujibu wa mwongozo na ratiba ambayo chama kimeelekeza. Lakini vile vile chama kimeelekeza kumtaka meneja wa RUWASA kufika Matundas, kumwomba kufika Matundas ili aweze kuzungumza na uongozi wa chama, hasa zaidi kwenye hususan wa mradi wa maji. Maana mradi wa maji kimsingi bado ni changamoto kama ulivyoona, maji hayapatikani kwa wakati, lakini baadhi ya miundombinu bado haijakamilika. Lakini pia hatujawa na figa halisi au hatujawa na ukweli kwamba ni kwa nini hizo process zilizobakia hazikamiliki. Lakini muhimu kama chama wametoa maelekezo, wanataka wajue mradi kwani mpaka sasa hivi umegharamia shilingi ngapi, wanataka wajue. Kwa hiyo na mimi niseme kwa sababu nimeshawasiliana na ofisi ya meneja wa RUWASA, wako tayari kuja, nadhani na haya maelekezo tutapokea, lakini pia na figa ya matumizi ya mradi mpaka sasa hivi imefikia kiwango gani, wako tayari na wamesema wataleta moja kwa moja ofisini kwao kwenye ofisi ya chama. Kwa hiyo hayo ndio maagizo na niliyopewa na uongozi wa chama, na kama nilivyosema niko tayari kuyatekeleza yote.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0762968879. Machata the Best.